Kama tunavyojua, upo muda maalum ambao sasa Watanzania wanatakiwa kufanya makadirio na kuwasilisha taarifa za kodi husika. Ni kwamba kila mwaka mfanyabiashara ni kwamba anatakiwa kufika Mamlaka ya Mapato Tanzania, ofisi yote iliyo karibu yake, kati ya tarehe 1 ya mwezi wa tatu ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 ya mwezi wa tatu. Hicho ni kipindi kinaitwa kipindi cha makadirio ya kodi kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo Mtanzania hufika ili sasa kuweza kupata tathmini ya kiwango gani cha kodi basi anawajibika ukilipa kwa mwaka husika. Kwa hiyo baada ya kupata sasa kiwango cha kodi kwa mwaka husika, kiwango hicho serikali imeweza kuweka unafuu katika utaratibu wa ulipaji wa kodi hizi za awamu. Kwa hiyo katika kuweka unafuu ikaweka sasa awamu za kulipa kodi. Tunalipa kodi kwa awamu nne, maana yake tunalipa kodi baada ya miezi mitatu mitatu. Ni lini tunalipa kodi? Ni kwamba tunalipa kodi awamu ya kwanza kabla au mnamo tarehe 31 ya mwezi wa tatu. Tunalipa kodi awamu ya pili kabla au mnamo tarehe 30 Juni, na tunalipa kodi awamu ya tatu kabla au mnamo tarehe 30 Septemba. Na tunalipa kodi awamu ya mwisho ya mwaka ambao ni awamu ya nne kabla au mnamo tarehe 31 mwezi wa 12. Kwa ndugu wasikilizaji na wadau, wananchi wa mkoa wa Kagera, ni kwamba kwa sasa tupo katika awamu ya ulipaji wa kodi ya awamu ya nne, ambao awamu hii inaisha tarehe 31 ya mwezi wa 12. Kwa wale wote ambao wamekadiriwa kodi, wale wote wanaoandaa hesabu za biashara ambao mauzo yao ni zaidi ya milioni 100, basi wanawajibika kabla ya tarehe 31 mwezi wa 12, basi wawe wamelipa kodi yao ya awamu ya mwisho. Lakini pia wanao wajibu kama walipa kodi wa kuwasilisha ritani. Naposema ritani ni taarifa ya kodi husika. Kwa mfano tunazo ritani za aina nyingi, lakini mojawapo ni uwasilishaji wa ritani ya ajira. Na katika ajira ni kwamba kuna ritani mbili, kuna ritani ya pay as you earn, pay, lipa kama unavyopokea, lakini tuna ritani ya uendelezaji ujuzi ambao ni SDL. Ritani hizi mfanyabiashara mwajiri hutakiwa kuziwasilisha si zaidi ya tarehe 7 ya mwezi unaofuata. Kwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 12, kwa hiyo wafanyabiashara waajiri wanawajibika kabla ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 12, basi wajihimu kuwasilisha ritani ya PAYE pamoja na SDL. Lakini pia tunayo ritani ya kodi ya ongezeko la thamani ambapo kwa mujibu wa sheria muda wa uwasilishaji wa ritani hii ni kabla au mnamo tarehe 20 ya mwezi unaofuata. Kwa hiyo kwa wale ambao sasa wanawajibika ni mawakala wa kodi ya ongezeko ya thamani yani VAT, basi muda wa kuwasilisha ritani hiyo ni tarehe 20 ya mwezi huu, na ritani hiyo inakuwa ni ritani ya mwezi wa 11, kwamba ritani ya mwezi ulioisha inawasilishwa mwezi unaofuata kabla ya tarehe 20 au kabla ya tarehe 7 ya mwezi unaofuata. Kwa baada sasa ya mfanyabiashara mwajiri kuwasilisha ritani, upata kiasi gani cha kodi ambacho natakiwa kulipa. Kwa hiyo sasa kabla ya tarehe 20, basi kwa wale ambao wanawajibika na kodi ya ongezeko la thamani wanatakiwa kuwa wamelipa kodi hiyo, lakini pia wale wa PAYE na SDL basi wanatakiwa kulipa kabla ya tarehe 7 ya mwezi huu, mwezi wa 12. Sasa kwa zile kodi za makadirio, kodi hizi za awamu kama ambavyo nilivyosema awali zinatakiwa kulipwa kabla ya tarehe 31 ya mwezi wa 12. Sasa zipo adhabu ambazo zimeainishwa na sheria kwa wale ambao watachelewa sasa kuweza kuwasilisha ritani au kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi kwa wakati au kuwasilisha ritani, kwamba kwa mtu binafsi au mfanyabiashara mdogo ambaye mauzo yake yako chini ya shilingi milioni 100 kwa mwaka, ukichelewa kuwasilisha ritani basi adhabu yake inakuwa ni shilingi 100,000 kwa kila mwezi utakaochelewa. Lakini kwa makampuni na wale wafanyabiashara wakubwa ambao mauzo yao ni zaidi ya milioni 100, adhabu yao ni shilingi 300,000 kwa kila mwezi watakaochelewa kuwasilisha ritani. Sasa adhabu sio mategemeo yetu ya kikodi, ni kwamba tunawahimiza wafanyabiashara waweze kutimiza wajibu wao wa kufanya na kuwasilisha ritani zao, lakini pia kulipa kodi kwa wakati kabisa kabla ya tarehe 31 ya mwezi wa 12, basi wajimu wawe wamefanya malipo ya kodi ya awamu ya nne. Lakini pia kwa wale wengine ambao hawakukadiriwa kodi kwa mwaka wa fedha ambao tunaenda kumaliza mwaka 24, basi ni muda mwafaka pia kama na wenyewe walifanya biashara lakini wakashindwa kufika kukadiriwa kodi, basi wafike wakadiriwe kodi ya mwaka 24. Lakini kwa wale ambao wamekadiriwa lakini pia hawajalipa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka hii ya nne, basi ni vizuri wakalipa awamu hizo tatu ambao sasa ni madeni na hii awamu ya nne kabla ya tarehe 31. Kufanya hivyo ni kwamba mfanyabiashara atakuwa amejiepusha na adhabu ambazo zipo kwa ajili ya kuchelewa kutimiza wajibu wa kulipa kodi kwa wakati. Angalizo lingine, kama mnavyojua, tunaelekea mwisho wa mwaka na katika mwisho wa mwaka ni kwamba zipo sherehe mbalimbali, zipo sikukuu. Kwa hiyo ni vizuri Mtanzania asisubiri kuja kulipa kodi mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukalipa sasa, kwa sababu awamu hii ya nne imeanza tarehe 1 ya mwezi wa 10 na inaisha tarehe 31 ya mwezi wa 12. Kwa hiyo ni vizuri ukafika Mamlaka ya Mapato, ofisi iliyo karibu yako, uweze kupata control number. Lakini pia katika magrupu yetu ya WhatsApp tumekuwa tukituma message ambayo ina namba za maafisa ambao wanashughulikia kutoa control number. Lakini pia kwa kutumia mfumo wetu wa ndani ni kwamba tunawatumia ujumbe mbalimbali wafanyabiashara kupitia mfumo wetu wa TRA Kagera. Ni kwamba unapopata ile message kama ina control number, basi ukiwa katika duka lako lipa kodi yako. Lakini kama message haya inakutaarifu, inakukumbusha, basi ni vizuri ukachukua namba ambayo tumeambatanisha kwenye message na uweze kuipiga ili waweze kupakulia control number na wakupe ili ulipe kabla ya tarehe 31 ya mwezi wa 12. Kufanya hivyo ni kwamba utakuwa unaunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama unavyojua pamoja tunajenga taifa letu. Lakini kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ni wakumbushe wa Tanzania wafanyabiashara waendelee kuwajibika na kuishi kauli mbiu ya ukinunua dai risiti na ukiuza toa risiti. Kama tunavyojua ili mtu alipe kodi sahihi inategemea utunzaji wa kumbukumbu za biashara yake. Kwa hiyo usipodai risiti, basi ujue yale manunuzi uliyoyafanya hayatalipiwa kodi. Lakini ukidai risiti na yeye mwenye duka akawajibika kukupa risiti, basi kiwango hicho cha mauzo, kiwango cha manunuzi kitakuwa miongoni mwa fedha ambayo atailipia kodi, kwa sababu kodi inalipwa kwa vyanzo viwili: kwa mauzo kwa wale ambao ni wafanyabiashara wadogo, lakini makampuni na wafanyabiashara wakubwa wanalipa kodi kwa faida, wenyewe wanaandaa hesabu zao za biashara. Kwa hiyo asipokupa risiti, ina maana katika rekodi zake za mauzo haitaonekana hata kama anaandaa hesabu za biashara au anakadiriwa kodi. Kwa hiyo msingi wa kodi ni utunzaji wa kumbukumbu za biashara.